Na hiyo chepo ndogo sana ya kabla haya makatedro yote hayajajengwa. Sasa nilipotaka kuanza shule, kwa sababu alikuwa ni Mluteri na shule ya Kiluteri iliyokuwepo peke yake ilikuwa sehemu hii. Zile shule zote unazoziona Bukoba mjini hazikuwepo, sana sana Zamzam School. Hata Roman Catholic walikuwa wajawa na shule kule. Wafaidika wa hela za BCU ambazo ni michango ya wakulima wote wa kahawa waliokuwa na lima kahawa katika mkoa huu. Bila hivyo wazazi wetu wengine hawakuwa na uwezo sisi tuweze kusoma shule. Kwa hiyo we have to pay back. Hiyo ndio lengo, wala hakuna lengo jingine lolote. Kutoka kwenye ofisi ya kata kutukaribisha hapa na kutukubalia kuja kuangalia jambo dogo ambalo tunataka kulifanya. Pia itakuwa vizuri hasa wanafunzi na pengine walimu watakuwa wajui historia ya hii shule. Hii shule ilijengwa enzi za utawala wa Kijerumani, wakati walipojenga kanisa kuu la Waluteri pale Kashura, walionelea na ile nafasi ilikuwa ni ndogo, walionelea wapate nafasi ya kujenga shule. Wakati ule waliita Kishasha Lower Primary School. Dada huyu mnayemuona hapa anaitwa Victoria, Mwalimu Victoria, naye alisomea hapa, anaishi Ulaya lakini anaikumbuka shule yake. Kwa hiyo ndiyo historia fupi, ni kwamba ni shule kongwe ambayo inabidi tuienzi kwa sababu imetoa watu wengi sana mashuhuri. Sisi ni kitu kidogo, tuna watu mashuhuri, maprofesa, wahandisi, wanasheria waliobobea, waliosomea kwenye shule hii na wale wasamaria wema ambao wameamua kutoa mchango mdogo. Tukaonelea, mimi nilipofika hapa niligundua kwamba walimu wetu hawana viti vya kukalia vizuri. Kwa hiyo tukaona tuanze kuchangia viti. Tumepata viti 12 mnaviona, ambavyo tunapenda kuviwakilisha kwenu, na hizi ni juhudi za wadau, sio mimi peke yangu, wadau mbalimbali ambao wamechangia ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa anatengeneza madawati yako 18, hayo ameshalipiwa tayari, yanatengenezwa. Tungependa na hayo yawakilishwe leo. Kwa bahati mbaya yalikuwa hayajakamilika, lakini yapo 18 yatakuja na mengine zaidi yatakuja madawati kuwasaidia vijana wetu. Mdao wetu mmojawapo ambaye anaitwa Mama Anna Tibaijuka mwenye shule hapo jirani ametoa zawadi ama ametoa mchango wa mwanafunzi mmoja wa kike aliyefanya vizuri katika hesabu kwa wale waliomaliza hapa mwaka jana darasa la 7. Kwa hiyo hiyo ni scholarship ambayo nategemea shule nikiamua kuwashirikisha labda kata, sijui nyinyi mnajua mipango yenu ilivyo, mpate binti ambaye anaweza kwenda kule mara moja. Tumechelewa kwa sababu nafikiri shule imeshaanza. Kwa hiyo kwa kifupi ndio huo mchango. Sasa pia kuna zawadi nyingine. Hii zawadi imetolewa na rafiki yangu ambaye yuko Australia, anaitwa Ray Kaijage. Ni mtu ambaye amebobea kwenye mambo ya IT, lakini ni mwanafunzi, ni product wa shule hii. Amebobea, yuko Australia huko. Amekata mbuga mpaka anakaa huko Australia, anafanya kazi huko. Na bahati nzuri ni mzaliwa wa kijiji hiki, ana kiwanda cha kusona uniform. Ametoa mchango wa uniform ya msichana mmoja na mvulana mmoja kila darasa. Hao watakaopata hiyo zawadi ni wale wanafunzi ambao wanatoka kwenye familia ambazo zina mahitaji. Niwaeleze, mimi nilikuja hapa nikakuta hakuna umeme, nilikuwa nimetaka kudonate computer hapa lakini nikakuta hakuna umeme, basi nikazipeleka kwingine. Upo? Upo. Basi.
Wanafunzi wetu pia kuanza kujifunza mambo ya research. Hao wadogo hawa wana akili nyingi sana kufanya mambo ya research bila kutoka nje ya curriculum. Nimeona hilo jambo nilishare kwenu nyinyi, mwende mkaliwakilishe kwa viongozi wenu. Chague wanafunzi 10 10 wafanye project moja kwa mwaka. Yaani ni kama project, waifanye kama project. Kwa mfano, waangalie migomba ina matatizo gani, tuseme kwa mfano. Hiyo iwe nje ya masomo ya kawaida, ni project tu, research wanafanya, wanaandika, mwisho wa mwaka wanakuja kupresent. Na ombi la pili kwangu ni muhimu. Hii historia, I mean, hii shule ina historia nzuri sana. Ningewaomba, manake imetuchanganya na mimi imekuwa ni changamoto kwangu, nimepata changamoto hata kuwaambia wale watu waliosomea zamani. Unazungumza Kibeta gani? Unazungumza Kibeta English Media. Mbona sisi hatuelewi? Hii Kibeta Primary School ni kitu kipi? Alafu kuna Kibeta tena sekondari. Sasa ombi langu mimi ningeomba mnaweza kuwakilisha hili ombi kwa wahusika, turudishe lile jina la Kishasha. Kaa hapa naye amechangia madeski matano madeski mchango wake, na huyu bwana ametusaidia, ametupunguzia bei kwa sababu naye ni mdau, amesomea hapa, yeye ni fundi wa carpenter, ametoa mchango wake kwa kutupunguzia bei ya maviti haya pamoja na yale madawati. Kwa hiyo naye amechangia. Mimi na dada yangu huyu tulikuwa wana michezo.
Wakae sana.
Yeye ameeleza amefika mpaka kiwango ajui. Na mimi nilipokwenda Dar es Salaam, na mimi nilichaguliwa kwenye timu ya taifa kwenda Christchurch ya michezo ya riadha. Inaleta afya njema kwa vijana, pia damu ile inapozunguka ndani ya mwili inarutubisha ubongo na mwili, tuseme vyanzo vyote vya mwili, inarutubisha huo mwili. Kwa hiyo wanafunzi wanakuwa active, hawawi wagonjwa mara kwa mara na wanakuja kuperform vizuri sana. Jambo muhimu kuwashirikisha hao vijana wajue mambo ya kujitolea, waamke na msisimko na hali ya kujitolea. Naomba viongozi wa kata muwaombe wazazi waone kama hii ni shule yao, wawe na moyo wa kujitolea, muwahamasishe waweze kujitolea. Ulaya kule mimi nilikokaa kuna shule za serikali, kuna shule za binafsi, lakini mimi nitawaeleza shule zote zile huwa zinachangiwa. Nchi zote zilizoendelea na zile nyingine zilizoendelea huwa wanatumia curriculum inaitwa STEM. Sijui kama kuna mtu anajua hiyo programu ya STEM. Ni curriculum ambayo inawasaidia kuweza kutoa vijana waliokamilika. Na hii programu inatumika huko Marekani, Canada, Uingereza, nchi za Ulaya, Europe, Japani, China na wapi wanatumia hiyo program. Kwa vile sisi sio kisiwa, ni part ya global world, naomba ninyi kama viongozi mwende mkawaeleze viongozi wajaribu kuangalia kama wanaweza kutumia hii program inaitwa STEM. Na pia nataka ni wahakikishie kwamba tutaendelea na juhudi hizi kuwaomba alumni pamoja na well wishers waweze kuchangia hii shule. Asanteni sana.
Niwashukuru zaidi kwa kuiunga serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, hasa katika masuala ya miundombinu. Tunashukuru pamoja na maalum wote waliochangia huu mchango na mingine inayoendelea kutolewa. Tunawashukuru sana, na mkienda huko mpeleke salamu zetu. Kwa kweli tunawakaribisha tena, muendelee kutuunga mkono. Serikali ni yetu pamoja na nyinyi, hata kama hamuishi hapa, lakini serikali ya Tanzania ni yetu sote. Lea muda wowote ambao mmepanga nyinyi. Mwenyezi Mungu awabariki sana pale mlipotoa, awaongezee mara.
Kuna madawati 18 ambayo bado yako kiwandani, yakikamilika yataletwa hapa, tutashuhudia.
Lakini na wamefadhili mwanafunzi mmoja aliyemaliza hapa, mtoto wa kike atahamia pale Kajumulo. Sawa. Kwa hiyo na nyie wavulana mwaka ujao msome sana, tupate zamu nyingine ya mvulana aende Kemebos.
Mi naitwa Daudi Anthony, mzaliwa wa kata Kitindagulo, manispaa ya Bukoba mjini. Mi ni mzazi wa mwanafunzi aliyemaliza shule hapa mwaka jana ambaye anaitwa Neema Kokushubila Daudi. Tunashukuru sana, tumepata wito hapa kuwa limetokea muujiza ambao ni mzuri kwa mtoto wetu amechaguliwa kati ya watoto wote waliosomea katika shule hii, amechaguliwa na kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya Bukoba.
Mi kwa jina naitwa Angelestina Gozbert, ni mzazi, ni mama yake Neema Daudi. Na ilikuwa jana kama mida ya saa 4 nilipata taarifa, nikatumiwa na watoto wawili kutoka hapa shuleni, wakaja wakaniambia kwamba Mama Neema unaitwa shuleni, na mimi sijakukataa wito, nikafika hapa. Napenda kumshukuru Mungu, nilifika hapa walimu nikafika wakanipongeza, wakasema tunakupongeza sana, mtoto wako amepata ufadhili kwa sababu alifanya vizuri. Kwa hiyo na mimi nikamshukuru Mungu, akasema anaenda wapi? Kajumulo. Nikasema asante kwa huyu mfadhili aliyefadhili.